Zangu niwaambie, jeshi la polisi ni kazi yetu kudhibiti mikusanyiko isiyokuwa halali. Ni kazi yetu, narudia, kudhibiti mikusanyiko ya watu isiyokuwa halali. Tayari sasa hivi tumekwisha pewa utaratibu maalum wa kufanya kampeni, na sasa hivi kampeni zinaendelea vizuri mpaka sasa, hatujapata changamoto yoyote. Niwaombe wote walioko kwenye vyama vya siasa vinavyogombea kutojihusisha katika mikusanyiko isiyokuwa halali. Mikusanyiko isiyokuwa halali, jeshi la polisi tutawajibika kuitawanya na tutawajibika kuchukua hatua kali. Na nirudie tena kupitia siku ya leo, kurudia kauli yangu niliyoitoa wiki iliyopita kwamba katika kipindi hiki, kusema kweli, hatutahitaji vikundi vyovyote vinavyoleta vurugu, vinavyoleta uvunjifu wa amani katika maeneo yetu. Tunasema watu wasije wakajichanganya wakawa na magenge ya aina hiyo, wasije wakajichanganya wakaleta uvunjifu wa amani katika mkoa wetu. Sisi jeshi la polisi tunasimamia sheria, lakini tumejipanga vilivyo kudhibiti kila dalili. Tumejipanga vilivyo kuwachukulia hatua wote watakaoweza kufikiria kufanya uvunjifu wowote wa amani. Tumejipanga vizuri sana katika hilo eneo. Hatutamuonea muhali mtu yoyote, hatutamuonea huruma mtu yoyote anayeleta uvunjifu wa amani katika mkoa wa Mwanza. Ndio maana tumesema tuwaambie na ninyi hapa wote wakazi wa Mwanza waweze kusikia kupitia kwenu. Kazi yetu nyingine, wajibu wetu mwingine ni kuhakikisha kwamba mikutano ya kampeni ya vyama vya siasa inafanyika na kumalizika salama. Tumekwisha toa miongozo kwa wakuu wa polisi wa wilaya kwamba kila mkutano wa kampeni lazima kuwe na askari wa jeshi la polisi, lazima kuwe na askari wasaidizi wale wa jeshi la polisi kwa mujibu wa sheria ya jeshi la polisi na wasaidizi, au vyombo vingine vya ulinzi na usalama ambavyo tunashirikiana navyo katika kulinda mambo ya uchaguzi ndani ya nchi yetu. Wanafahamika. Mikutano ya kampeni, mikutano yote watakuwepo askari kwa ajili ya kulinda usalama wa watu na mali zao na kuwezesha mikutano yote iweze kufanyika kwa amani. Niwaombe viongozi wa vyama mlioko hapa kutoa ushirikiano wa dhati kwa askari wetu au vyombo vingine ambavyo vitakuwa kwenye mahala ambapo mnafanyia mikutano ya kampeni, kushirikiana nao, kwa sababu kazi yetu iliyotupeleka pale ni usalama, utulivu na amani, kuhakikisha kwamba vinatawala ili ninyi muweze kufanya siasa vizuri. Lakini pia kwenye vituo vya kupigia kura, kama ambavyo nimesema, tumeweka askari. Nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi wote ambao wameruhusiwa kwa mujibu wa sheria, waliojiandikisha, kujitokeza siku hiyo ikifika tarehe 27 mwezi wa 11 kwenda kupiga kura kwenye vituo hivyo, na waondoke warudi majumbani kwao wakapumzike, waendelee na shughuli nyingine. Jeshi la polisi tumejipanga kuhakikisha kwamba kila mwananchi anakuwa na ulinzi wa kutosha, ashindi kwenda kupiga kura eti kwa sababu kuna mtu mwingine kamtisha. Ulinzi umeimarishwa mahala pote. Niwaombe wananchi wote kushirikiana na jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kusikiliza maelekezo yanayotolewa kwenye kituo cha kupigia kura. Yatakuwepo maelekezo ya kukaa kwenye mstari, yatakuwepo maelekezo ya kuangalia vipaumbele vya baadhi ya watu, kwa mfano watu wenye ulemavu, kwa mfano wagonjwa. Ni kusikiliza maelekezo ya uongozi wote utakaokuwa hapo kwenye kituo cha kupigia kura. Tumeweka utaratibu mzuri ili wananchi wasiweze kubugudhiwa au wasiweze kukatazwa na mtu yote kwenda kutimiza haki yao ya kidemokrasia. Ndugu zangu, ni kazi yetu pia kuhakikisha kuwa vifaa vya kupigia kura viko salama, yaani haviibiwi, havitekwi na mtu yoyote, wala kugushiwa na mtu yoyote mwenye nia mbaya.
Kuhesabu kura, kutangaza matokeo unakuwa huru na wa haki. Tutakuwepo. Ninaomba wananchi wote wa mkoa wa Mwanza washirikiane na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba matokeo yanatangazwa kwa uhuru na kwa haki. Wajibu wetu mwingine ni kuhakikisha amani, usalama na utulivu unadumu kabla, wakati na baada ya matokeo kutangazwa. Utulivu upo mpaka sasa. Uchaguzi haujafika, lakini mkoa wa Mwanza kwa tathmini uko salama. Utulivu upo. Ni kazi yetu sasa kuendelea kuweka misingi ya kudumisha utulivu huu ili siku ya tarehe 27 na baada ya tarehe 27 mkoa uendelee kuwa salama. Kama ambavyo mnafahamu, tunakwenda katika kipindi cha kumaliza mwaka 2024. Iko mipango kazi mingine kwa ajili ya kumaliza mwaka huu na yenyewe iweze kukamilika vizuri na mwaka uishe salama. Nimefurahi sana kuona uwakilishi wenu mkubwa mkiwa hapa. Nanyi pia niwakumbushe kuzingatia yafuatayo. Ni wajibu wenu kuhakikisha kuwa taarifa zinazohusu uchaguzi mnazotoa zinakuwa taarifa zilizobeba ukweli, ili kuepuka taarifa chonganishi zinazoweza kuleta vurugu kama ilivyowahi kutokea kwenye baadhi ya nchi na vurugu zile zikaleta matokeo mabaya. Ni kazi yenu kuhakikisha kwamba taarifa hizo zimebeba ukweli na sio vinginevyo. Ndugu zangu waandishi wa habari, pia mnao wajibu wa kutoa elimu inayohusiana na sheria, kanuni na maadili, haki na wajibu. Nyinyi ni kundi kubwa muhimu katika jamii. Ni kazi yenu kuelimisha jamii hiyo. Sheria ziko wazi, zinafahamika. Kanuni ziko wazi, zinafahamika. Maadili yanayotakiwa yanafahamika. Ni vema ninyi mkayaelimisha vizuri kwa jamii kupitia mada zenu mbalimbali na kupitia vipindi vyenu mbalimbali mnavyofanya kwa wananchi. Sina wasiwasi na hilo, najua kalamu zenu mnazitumia vizuri. Mtafanya kazi yenu ipasavyo ili kuhakikisha kwamba mkoa unapita ukiwa salama katika kipindi hiki. Tuelewe pia taarifa zetu tunazotoa zizingatie misingi ya sheria hizi hapa. Tuzisome, tuzielewe. Wajibu wetu mwingine ni kuwa na mikakati ya pamoja ya kulinda amani, utulivu na usalama kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Ndugu zangu, huu ni mkakati mmoja wapo. Tunatakiwa kuwa na vikao vya mara kwa mara. Ndugu zangu wote mlioko katika viwanja hivi vya FFU Mabatini na wananchi wote, naomba tuseme mambo yasiyotakiwa kufanyika kwenye mikutano ya kampeni, wakati wa kupiga kura, wakati na baada ya matokeo kutangazwa. Haya yameainishwa, haya makosa ambayo yanaweza yakafanyika yameainishwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na sheria za uchaguzi wa serikali za mitaa ya mwaka 2024 sura 287. Mambo hayo yamegawanyika kwenye makundi kama ifuatavyo. Tumeona pia tuwapitishe, tuwakumbushe ili tuweze kuwakumbusha wadau wetu kule waliko, lakini wananchi wote wa mkoa wa Mwanza kwamba ni kosa kufanya kampeni kabla au baada ya muda ulioruhusiwa. Niwaombe sana viongozi wa vyama kusimamia zile ratiba mlizopewa kwa kufanya mikusanyiko ya kampeni katika muda mlioruhusiwa na kumaliza ile mikusanyiko katika muda ulioruhusiwa. Kama wanasema mwisho saa 12, wewe kama ni chama chochote kile ukiendelea kufanya mikutano baada ya saa 12 unakuwa unahatarisha amani, lakini unakuwa unahatarisha usalama wako, lakini unakuwa unahatarisha hata usalama wa wafuasi wako, kwa sababu ratiba imewekwa. Hatuna sababu yoyote ile ya kupitiliza muda uliowekwa. Ninaomba mtekeleze hizo ratiba ili kutoa urahisi wa jeshi la polisi kuweza kutimiza majukumu yake.
Ni kosa pia kutumia lugha za matusi na kashfa katika mikutano ya kampeni. Ninawaomba wadau wote mlioko hapa, wajulisheni wagombea wenu katika vyama vyenu wanapokwenda kwenye mikutano ya kampeni, waache kutumia lugha za matusi, waache kutumia lugha za kashfa. Kwenye mikutano yote ya kampeni, kama ambavyo nimesema, tumepanga askari wa jeshi la polisi ambao kazi yao ni kufuatilia kila neno linalodondoka. Kama litakuwa ni neno la lugha ya matusi, tutawajibika kuchukua hatua za kisheria, kwa sababu lugha ya matusi ni kosa, tena kosa la jinai. Kama ni kashfa, hatua zitachukuliwa, kwa sababu askari wetu wa kutosha wapo kule. Ndugu zangu, ni kosa kuondoa au kuchana au kubandua matangazo ya wagombea wa vyama vingine. Ni kosa pia kuandika maneno mengine katika matangazo ya wagombea wa vyama vingine vya kisiasa. Unakuta chama hiki kimebandika bango lake pale, wewe unachukua bango, maandishi mengine unabandika juu, au unachukua maneno mengine yasiyohusiana na yale unabandika pale, unaandika. Naomba mfahamu kwamba lile ni kosa, na watu watakaofanya makosa kama hayo, jeshi la polisi halitawaacha. Kubandika matangazo ya wagombea wa vyama vya siasa katika maeneo yasiyoruhusiwa au juu ya tangazo la mgombea mwingine wa chama cha siasa, nimeshalifafanua. Kuandaa au kushiriki kwenye mikutano au maandamano haramu. Naomba nieleweke tena kwamba hili la maandamano ambayo ni haramu, jeshi la polisi kamwe hatutalivumilia. Mpiga kura ili kumshawishi kupiga au kutopiga kura. Jeshi la polisi pia litashirikiana na vyombo vingine katika kuzuia kitendo hicho ambacho ni kosa la jinai. Makosa hatimaye kuhatarisha amani. Niwaombe wananchi wa mkoa wa Mwanza kutoshiriki tabia hizo zinazoweza kuhatarisha usalama na amani na utulivu wa mkoa wa Mwanza. Baadhi ya vyama kutofuata ratiba kipindi cha kampeni, hususan muda wa kuanza na kumaliza kampeni. Hili nimelieleza. Wakati mwingine kunakuwa na matumizi mabaya ya barabara yanayosababishwa na maandamano yasiyo ya lazima, yasiyo ya lazima, yanayofanyika bila kibali. Tutambue kabisa kwamba wakati watu wanafanya mambo yao ya kisiasa, wakati wa zoezi la kupiga kura, tunatakiwa kuelewa kwamba shughuli nyingine za kijamii, za kiuchumi zinaendelea katika mkoa wa Mwanza. Watu wanaugua, wanatakiwa kwenda hospitali. Lazima tuwazingatie na hao pia. Lakini pia ukumbuke, unaweza kuwa kwenye mkutano, wewe unayefanya vurugu na kusababisha barabara ifungwe, alafu pia ukaugua na wewe ukiwa kwenye mkutano, na jeshi la polisi hilo hilo likalazimika kukusaidia kukusafishia njia ili uweze kufika hospitali. Sasa kama utakuwa umesababisha vurugu na barabara zikafungwa, utakuwa umejiletea tabu wewe mwenyewe, lakini utakuwa umewaletea shida wafuasi wa chama chako. Niwaombe kuzingatia sasa utaratibu huu ambao umewekwa na jeshi la polisi, utaratibu uliowekwa kisheria wa kutoruhusu maandamano yasiyokuwa halali.